Mambo ya kuzingatia usije ukaingia kwenye ndoa ya majuto. Hii ni kwa nafasi zote mbili, kwa wanaume na kwa wanawake, kwa wasichana, kwa wavulana. Na kama bado unasoma basi ni akiba. Maadamu umekomaa kiufahamu, umeshakuwa kijana, ili somo linakuhusu asilimia zote. Na kama wewe ni mzazi, ili somo linakuhusu kwa sababu unaweza kumsaidia kijana wako. Kabla ya mambo yote, hakikisha unazingatia hili. Jitambue wewe ni nani, unataka kuwa nani. Hii inamfaa sana kijana na mtu ambaye hajaoa au hajaolewa. Unajiona ni nani na wapi miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo, miaka 40 ijayo, hata miaka 50 ijayo, unajiona wewe ni nani? Kwanza, jambo la kwanza, kabla hujaanza kuhangaika kumtafuta wa kukuoa au wa kuolewa naye au wa kumuoa, hakikisha unajitambua wewe ni nani, unataka kuwa nani. Yaani hilo ni jambo la msingi sana kwa mtu ambaye anataka kuoa au kuolewa, au kwa mtu ambaye anatarajia kuja kuoa kwa miaka ijayo. Huyu mtu hapa akishatambua yeye ni nani, kama ni mwanafunzi hatakimbilia mahusiano. Kama bado hajajiandaa, hatakimbilia mahusiano kwa sababu bado hajatambua yeye ni nani, anataka nini. Ndugu zangu, kuna vitu vingi tunakuja kujuta baadaye, baada ya kuolewa au baada ya kuoa, kwa sababu hatukujitambua sisi ni nani, unataka kuwa nani miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo, unataka kuwa nani? Ukijua unataka kuwa nani, utaweza kujizuia kuingia kwenye mahusiano ili mradi mahusiano. Ukisoma kitabu cha Methali, ile Methali 29 mstari wa 18 inasema pasipo maono watu shindwa fanyaje? Kujizuia. Tunashindwa kujizuia, tunashindwa kuchanganua mambo, tunashindwa kujua huyu niliye naye kutokana na maono yangu, huyu ambaye anataka kunioa, huyu ambaye anataka kumuoa, kutokana na maono yangu miaka 20 ijayo siwezi kuoana naye, hatutaendana. Nikatoa mfano rahisi tu. Nilimuuliza binti mmoja, unataka kuwa nani? Anasema mimi nataka kuwa msusi, nataka kuwa mtu wa kuremba watu. Huyu binti asipojua hili mapema, akatambua anapaswa kuolewa na nani, akaolewa na mtu ambaye hapendi wanawake kusuka, unafikiri atafanya maono yake atatimia? Ataolewa na ndoto yake itazima pale pale, kwa sababu bado hajajua. Hilo ni jambo la msingi sana, na tumerudia mara kadhaa, na leo napenda kulirudia kwa sababu usipofahamu wewe ni nani, yani usipojitambua wewe ni nani, unataka kuwa nani miaka kadhaa ijayo. Sasa hivi usipate shida, usipate shida sasa hivi. Unaweza kuwa una hamu ya kuolewa, una hamu ya kuoa, unaweza kaoa sasa hivi, lakini baada ya kuoa nini kinafuata? Ndio maana watu wengine baada ya kuoa utumishi wao kafa. Kuna wengine baada ya kuoa ndoto zao zikafa pale pale. Sasa wewe kama una ndoto za kuwa mtu fulani, alafu unaolewa na mtu mwingine wa imani tofauti kabisa, ambaye yuko kinyume na imani yako, unafikiri utaweza kufika kwenye hilo eneo ambalo unalitaka? Hauwezi kufika, kwa sababu huyo mtu yuko tayari umeshajitengenezea kipingamizi, umeshatengeneza adui yako wa huduma yako mwenyewe, yaani umeshamkaribisha shetani nyumbani kwako. Kwa kifupi, labda nikwambie, utanielewa haraka. Mtu akijitambua ni nani, hata sumbuana na wazazi. Wewe mzazi hutahangaika na binti yako, hautahangaika na huyo kijana wako, hautahangaika naye kwa sababu tayari ameshajitambua yeye ni nani, anataka kuwa nani na ni wapi. Kwa sababu kama mtu atakuoa alafu yuko kinyume kabisa na huduma yako, huwezi kufika mbali. Kwa hiyo unapaswa kupata mtu ambaye anaendana au anakubaliana kile ambacho unacho. Mnalalamika leo kwamba ananipinga, hataki nimtumikie Mungu, hataki niimbe, hataki nihubiri, hataki nifanye nini, kwa sababu umeolewa na mtu ambaye hakuwa wa kwako. Kwa kifupi tu, wala hitaji maneno mengine. Sasa unahitaji kumwomba Mungu akusaidie.